Habari ya mjini hivi sasa ni LC Luxury Apartments. Umealikwa.
Naitwa Lawrence Peter Chidiaka, mkurugenzi wa Chidiaka Real Estate na owner wa LC Luxury Apartment. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla. Tutakuwa na uzinduzi wetu tarehe 23 ambapo tutakuwa na mabalozi wetu akiwemo Mwijaku Masudi Kipanya ambaye ndo mshauri mkuu wa kampuni ya Chidiaka Real Estate, lakini pia tunaye msanii Yami. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana watu wa Dodoma kwenye event yetu, lakini tunazo kadi ambazo tutazigawa. Kadi hii ikikufikia, please tunaomba ufike bila kukosa. Lakini tunaye rafiki yetu, ndugu yetu ambaye tunakwenda kumkabidhi kadi hii muda huu, Bwana Dito, please fika na kadi hii. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. 2023 ulikuwa mwezi wa 6, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa ni bahati sana kwangu. Watu wengi kitu ambacho hawakisamini ni muda, lakini kwangu nimekuwa tofauti. Nasamini sana muda kwa sababu muda ni kitu ambacho huwezi kununua popote. Kwa hiyo kwenye maisha yangu kimekuwa ni kitu ambacho nakijali sana. Kwa hiyo nimetumia muda wangu vizuri tokea mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu tunaenda kufungua kwa kishindo tukiwa na msanii mkubwa namba 1 ambaye ana trend sasa hivi kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii. Yaani ni msanii mkubwa, ndio maana tumemwalika sisi LC Luxury Apartment.
Mbali ya ukubwa wa Yami, kitu kingine ambacho nimeona yuko Mwijaku, umemtaja pia Masudi Kipanya, si ndio?
Karibu sana.
Tuambie ni nini ambacho kimesababisha mlete Mwijaku hapa na Masudi?
Mwijaku kwanza ana ushawishi. Ni mtu ambaye hakuna mtu asiyejua kwamba ana ushawishi mkubwa. Ana ushawishi mkubwa na anajua kazi yake. Hicho cha kwanza. Lakini Masudi Kipanya mimi ni brother wangu. Na sisi kama Chidiaka Real Estate tulichukua muda tukamteua kuwa mshauri mkuu wa kampuni ya Chidiaka Real Estate.
Okay.
Hata hapa tulipofikia sisi ni kwa sababu matunda na mawazo yake mema ambayo ametufanya tumefika hapa hivi leo.
Okay, sawa. Ulikuwa unajua Varangati ambapo lipo Masudi na Mwijaku, umetumia ushawishi gani kuwashawishi kuwakutanisha wale? Kwa sababu unajua kuna sehemu walipishana hivi.
Sijawakutanisha. Wakati naanza maisha na Masudi sikuwahi kujua kama wanaweza wakafikia huko. Kwa hiyo hayo ni maisha yao binafsi. Sawa, mimi nitafanya kazi na Mwijaku, nitafanya kazi na Masudi, kila mtu na wakati wao. Kwenye maisha yao mimi siwezi kuingia kwa sababu sio lengo langu wala sio lengo la kampuni.
Sawa. Masudi ni mshauri. Maana yake ni kwamba hata wakati unawalika kina Yami pia kuna ushauri amesema yes anafaa. Wakati umempelekea wazo la kumleta Mwijaku, yeye alitoa comment gani?
Ndio maana yupo Mwijaku anafanya kazi.
Ndio nataka tusikie ulivyomwambia kwamba bwana Mwijaku anakuja hapa.
Maana yake kama Mwijaku yupo alilizia awepo mshauri mkuu wa kampuni.
Okay. Masudi atakuwepo pia lakini.
Atakuwepo ndio.
Atakuwepo kwenye uzinduzi eh?
Atakuwepo.
Utakuwa mtu wa kwanza kuwakutanisha bwana. Hongera pia.
Asante sana.